Wewe kufanya kazi na Alikiba.
Mimi sijaifanya kazi na Alikiba. Na nakujibu kwa sababu ya heshima ya kakaangu mimi.
Usije tu kainuka hapa.
Yani mimi kwa sababu yani ni nataka tu leo acha niliweke clear, afu mtu yote tena asije kuniuliza. Yani kama kuna mtu ataka kuona interview, sitaka tena mtu yote aje kuniuliza hili swali, au sio? Kwanza watu wanatakiwa before kumzungumzia mtu au presenter unajua ma journalist ni watu wako professional, watu wameenda shule kabisa. Mmesomea nyinyi, mmesomea professional yenu. Huwezi kuwa journalist hujaenda chuo, au sio? Yaani huwezi kuwa journalist.
Sure.
Kwa hivyo ma journalist ni watu professional sana na wamesoma chuo, hujui kuhusiana na career yao. Na journalist professional ambaye ana IQ kidogo iko level ya juu, huwezi kumuuliza mtu kitu ambacho hata mwenyewe hujafanya research na kujua na kujua historia ya hilo swali unataka kumuuliza au historia ya huyu mtu. Unataka kufanya research umjue mtu vizuri ndio unamhoji, au sio? Watu wengi wanakoseaga sana kuniambia mimi nimeshakuwa chini ya Alikiba kwa sababu haijawahi kutokea.
Au umefanya kazi na Alikiba.
Haijawahi kutokea mimi kuwa chini ya Alikiba. Au sio? Watu wanatakiwa wajue kwanza hicho kitu. Mimi sijawahi kuwa chini ya Alikiba, sijawahi kuwa msanii wa Alikiba hata siku moja. Alikiba alikuwa msanii mwenzangu mimi
Kwenye lebo moja.
kwenye recording label hii Ujue Sony wakitaka kwanza kukusaini wanatumia Rockstar. Ile Rockstar ile watu wanaita Rockstar, lakini Rockstar ni iko chini ya Sony. Yani Rockstar ni Sony ndo anaotoa music, na Rockstar ni ya Jeandre Roux, ni South Africa moja mzungu ambaye ni bosi pia wa Sony Music. Kwa hiyo Rockstar ni tawi la
Sony.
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 Kila kitu unachokiona kinafanyika Rockstar ni Sony. Mimi nilikuwa na mkataba na Jeandre Roux, nilikuwa na mkataba na Sony. Hata mkataba wangu mimi nilikuwa nimesaini na wale watu ni Sony, sio kwamba ni nani, si nani umemsema huyu msanii
Sio Kings, sio Kings Music.
Alikiba, Alikiba.
Hata ilikuwa haipo kwa sababu nataka nikukumbushe kitu.
Hiyo ilikuwa bado, bro.
Unajua mnanichelewesha.
No, Let me tell you brother.
Ngoja kwanza, ngoja Baraka, tuende taratibu.
Mimi nimeanza kumiliki recording label kabla ya Alikiba kurekodi kumiliki recording label.
Bana Music.
Watu wanatakiwa wakumbuke hicho kitu.
Bana Music.
Sasa au kama mimi ningekuwa tena chini ya lebo yake. Sasa mimi Bana Music ilianza kumiliki Lodice na Najma. Mimi nikiwa bado niko under Sony. Nikafungua lebo yangu ambapo tulikuwa na Lodice, tukatoa nyimbo yake ile hela yangu mimi nimeshoot kwa gharama zangu. Kuna nyimbo alifanya na Jux. Adam Juma ndo alimshoot, nilimlipa mimi Adam kila kitu nilifanya. Ndio maana hata kwenye ile hela yangu utaona pale imeandikwa Bana Music, Bana Records.
Bana Records.
Yeah. Ukiangalia nyimbo za Najma ni Bana Music Club. Za nyuma ule ex girlfriend wangu. Kwa hiyo kwenye swala la kumiliki lebo, mimi nimeanza kumiliki lebo na kuwa na idea ya kumiliki lebo before Ali. Watu wanatakiwa wajue hicho kitu kwanza. Mimi sijawahi kuwa chini ya Alikiba. Hii kitu naomba leo nikiweke Clear.
sawa.
Maybe watu wanakuaga wanauliza watu kutokana na amekaa vijiweni, au kasoma gossip page au unajua hizi gossip pages zinamilikiwa sana na watu ambao akili zao kidogo ziko zimefiatuka, yani ni vijimtu fulani hivi ambavyo vina yani vyenyewe vinatafuta content tu viende Au vipi?
kasikia viral.
Yani lakini hawafanyi research ya kumjua mtu na kutaka kuambia watu ukweli. Na ndio maana zinaitwa gossip, kwa sababu kwanza ni wadanganyifu, ni waongo, wanapenda kudanganya watu ambao hawana research vizuri.
Sasa ndio maana ukisema gossip hawaelewi, au wa huko migodini, huko ndani ndani visiwani hawaelewi.
Wanaelewa, sawa. Wanaelewa Dubai. Watu saizi wanashika simu.
Twende.
Dubai vipi bwana?
Kwa hivyo mimi sijai kuwa under Ali.
Chini.
Watu wanatakiwa, mtangazaji yote ambao unakuja kunioji leo, kama unatuangalia nao kwenye Dudu Baya TV, unatakiwa kufanya research ya kunijua kwanza mimi before kuja kunioji. Wamenichafua sana, ujue kwanza mimi kuonekana ni mtu mbaya huko nje, huko mtaani. Wamewaaminisha watu ubaya wangu sana, na sometimes wanatumia hadi watu wao wenye fake accounts kucomment, ionekana huyu jamaa page yake, yani watu wanamtukana, watu hawamkubali wala, lakini wale wanatuma. Mimi ndio maana naga siwaga, I don't give.
Fuck about them. I don't care kuhusiana na hao. Waga ukiona mtu akitukana mimi napanda naye kwa sababu unajua huyu sio shabiki huyu. Shabiki yangu hawezi kuja kunitukana. Yaani already unapenda muziki wangu, hata nifanye nini cha kukukera? Hata nikukere vipi bro? Mimi mwenyewe mbona kuna wasanii au mimi ni shabiki, labda mimi ni mshabiki wa boxing sana. Sawa. Kuna ma champion sometime hata mimi mwenyewe anafanya kitu unaona kanikwaza, lakini siwezi kuacha kuwa shabiki yake au nikaenda kumwattack au kumtukana eti kwa sababu kafanya hicho kitu.
Au kumtukana.
Ukiona mtu kaja kukutukana, huyo ni hater, huyo hawezi kuwa shabiki.
Huyo ni mandazi.
Yaani huyo ni adui ambaye katumwa kwanza kukuchafua.
Sema hapo Baraka, tuna vitu vingi kidogo, lakini unajua tumehubiriwa au watu wengi wameanza kumuona Baraka ana kiburi. Tumepiga story ndefu, umepita kwa Kid Boy, umepita kwenye watu.
Sasa si ndio propaganda zenyewe?
Ndio maana kwa nini baada ya kufanya kazi ukiwa na msanii mwenzako kama ulivyonirekebisha hapo Alikiba, ndio tukahubiriwa kwamba wewe una kiburi?
Ah, mimi kiburi changu kimeanza kusemwa hata nao kina Kid Boy bwana. Sasa mimi na remember hata Kid Boy mwenyewe kuna siku Sudi Brown mtangazaji wa Clouds alinipigia mimi simu, akampigia Kid Boy, alininyea sana.
Lakini
Hiyo ilikuwa ni kama hizo gossip call. Alinitukana sana na nini na nini, no hakunitukana lakini alinizungumzia vibaya.
Kid Boy au Sudi.
Kid Boy aliniongelea vibaya yani for the first time mtu akuniongelea mimi vibaya alikuwa ni Kid Boy.
Okay.
For the first time. Mtu mimi alioniongelea vibaya alikuwa ni Kid Boy tena kwa Sudi Brown. Na ni kwa sababu Sudi alisikia story mimi nimetoka Tetemesha, so alitaka kujua what's going on. Sababu kipindi hicho pia Rich Mavoko naye ametoka kuzinguana na sijui management gani yake. Kwa hiyo mbona kama hichi kipindi wasanii wanatoka
Kwenye lebo.
kwenye lebo, alikuwa Rich sasa kwa mfano mtu anaitwa Mr Project something like.
Sawa.
Yeah. Kwa hiyo Kid Boy mwenyewe alishaongea mimi hivyo na matatizo na nini na nini, imeenda kinyume na mkataba.
Sawa.
Excuse me guys. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Hapo unajua kuna ile sababu za Baraka kuacha kufanya kazi hapa na nini, wengi wamebaki na hilo hilo swala la kusema ana kiburi, kwa sababu haujawahi kuzungumza sababu ukawaelezea watu exactly kwamba Baraka aliamua kuachana na kufanya kazi na hawa Rockstar kwa sababu hizi na hizi na hizi, na ndio maana akaamua kuwa hivi.
Yeah. Yeah.
So watu wengi wamebaki na kiburi.
Yeah.
Unaweza ukatuambia sababu ilikuwa nini?
Yeah. Mimi bwana, ngoja nikwambie kitu TJ, sawa? Mimi mtu akiniona mimi kiburi, mimi kwangu fresh tu. Kwa sababu gani? Yaani siko hapa duniani kwanza ku apologize kwa kila mtu. Dunia ina watu karibia bilioni 8 sasa hivi. Dunia nzima hii. Na sisi tuna wish career yetu kuwa hizo, dunia nzima wasikie mziki wangu, kila mtu anifahamu, nipate mashabiki wengi, au sio? Bro, kwanza kuaminisha hii dunia yoyote kwamba sio kiburi, na kati kuna watu nyuma wapo kwa sababu ya kutaka kuiaminisha dunia wewe ni kiburi, huo muda sina kabisa.
They trust you.
Kwa mimi kama shabiki yangu, hata mimi kiburi na hajaini miti, wala sijai kukutana naye, wala hatujai kukaa tuka spend time, wala hatujai hata kufahamiana. Mtu kwa mfano yuko Tandahimba huko, mtu yuko Sunyarugusu, mtu sijui yupo huko Kasulu, au sio bwana? Ananiona mitandaoni, anasikiza muziki wangu, anatakiwa kuenjoy muziki wangu tu. Sababu mimi niwe na kiburi nisiwe na kiburi, hamna kinachomsaidia huyo shabiki. Yaani hata kama nikiwa humble, hamna still kitakachomsaidia. Yaani humbleness yangu hamna lolote ambalo litamsaidia kwamba eti hii humbleness ya Baraka inanifanya mimi nafaidika na hichi. Kinachomfanya yeye ana enjoy kupitia mimi na amekuwa shabiki yangu ni muziki wangu.
Music.
Nikimpa muziki mbaya niseme, nikimpa nyimbo ambayo maybe haiko na maadili mazuri ambayo inaharibu vizazi vyetu na kuendelea kuichafua jamii yetu, anitukane.
Okay.
Sasa Baraka, hao wanaosema una kiburi wako hapa hapa Dar es Salaam, sio huko mikoani kwenye utajiri wako.
Ikiwa nimefanya chochote ambacho Ama wengine mashabiki kwenye comments unakuwa unawaona sometimes.
Si ndio maana nakwambia wengi wao ni hao waliopo Dar es Salaam. Watu wa Tabora hawezi kukuataki una kiburi.
Na ndio maana tukienda tunajaza.
Yes, ndio hicho sasa nakuja hapo kwamba mimi nishasema mkorofi. Wewe umeshakaa na mimi mara ngapi? Mimi ni mkorofi.
Hata siku moja my brother.
Wewe ukienda Musoma ujazi, ukienda Bukoba, Iringa, Mbeya.
Tunajaza brother, yeah. Yeah, kabisa, kabisa, kabisa.
Sasa hawa wa Dar es Salaam hawa achana nao sana kuuliza hivi.
Lakini hajatuambia sababu, yani ile tu kwa ufupi.
Ya kuhusu yeye na Alikiba.
Ya, kwa sababu watu wamebaki na hilo kiburi.
Na ndio maana mimi nitaka nikuwahi JS ni hivi. Ni kitu gani, yani ni kitu gani kisababisha wewe na Alikiba mgombane?
Okay, basi mimi naenda sasa
Yes.
Nice question, bro.
straight. Sasa niende tu straight leo na
Sawa.
Gonga meza, unalala nini, utakufukuza hapa.
Sawa.
for the first time nitaongea kitu kwanza sikuwahi kutaka kuiongea kwa sababu nilikuwa na feel like ni kaka yangu yule, ujue Ali ameni disrespect sana pakubwa mno.
Hapa si nyumbani kwako.
Ndio maana pia sikuja kuiona heshima yangu. Lakini haiwezi kuvunjika kwamba eti kwamba ni mkubwa kwangu, ni kakaangu. Na pia sio kwamba sijai kumpa heshima, nishai sana kumheshimu. Nishaishi naye sana kwa upendo, nilishaishi naye bila matatizo yoyote, na nishata mimi kujitolea, mimi nishajitoa sana kwa ajili ya Ali kabla, yani hata kabla yake kujitoa kwangu. Sasa mimi kwa mara ya kwanza mimi nakutana na Ali, yeye alimfuata Ruge akamuomba mimi ni perform kwenye show yake moja, ilikuwa Escape One. Ilikuwa ni miaka 10 sijui ya Alikiba ile.
Yeah.
Na wasanii tulio perform pale ni mimi na yeye tu. Na yeye ndo aliyemfuata Ruge. Kwa sababu kipindi hicho siko kwenye management. Nilikuwa solo artist, afu mtu kuniingia mimi ilikuwa sio rahisi kwa sababu watu wana habari zangu, da wewe ana mipaka huyu, inabidi ujipange kwenda kuzungumza naye. Yaani watu walikuwa wanapeana peana vimaneno vimaneno, unajua brother, ni propaganda ndio hizo. Kwa hiyo timu ya Ali ilikuwa inaogopa kwanza kunifuata mimi straight kuniomba mimi nikafanye hii performance. Akamtumia bosi wangu Ruge. Ruge ndo akaniomba mimi nifanye ile show. Nikafanya ile show kama ulikuwa tayari upo mtaani, ulikuwa upo shule hicho huo mwaka utakumbuka Alikiba alishai kupost, sidhani kama hiyo picha kaifuta, itakuwepo nadhani kwenye page yake.
Kumbukumbu tunayo.
Aliposti picha 2015 ile nadhani 15. Alipost kuna picha nipo naye backstage kwenye hema wawili. Mimi nimevaa suti, yeye amevaa kama t-shirt fulani ya kama kaki. Akaposti akasema, aliposti akaambia katika wasanii ambao nimewahi kutokea kuwakubali na nawapenda na naheshimu kipaji chao ni huyu hapa Baraka the Prince. Na mimi ndio muda huo nilikuwa na kama 3 years nadhani ya kutoka kimuziki. 3 years, 2 years, no, it's 2015 ilikuwa ni miaka miwili ya kutoka kimuziki.
Miwili.
Yeah. Kwa hivyo pale ndio ukaribu wangu mimi na mwana ukaanza. Mwana ukaanza, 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 ukaanza. Ikaenda MTV walimtafutaga Seven Mosha, ni manager wa Alikiba wa zamani. Huyo ni bosi wa Sony Africa. Ni kama ni mmoja kati ya ma manager. Akanitafuta mimi kupitia kuna bwana anaitwa Aidan Chali. Huyo Aidan Chali ni manager wa Alikiba nadhani. Nasikia juzi kati ndio nimeona kuna bwana mmoja hivi sijui ni chawa aliposti ametoka. So amefukuzwa something like hivyo, alifukuzwa sijui na Ali sijui na nini. Anaitwa Aidan Chali, ukimtafuta utamfahamu jamaa. Huyo ndo alinifuata mimi kuniomba kutaka kufanya nao jamaa kazi. Akaja kunifuata, tukakaa kikao, akaniomba kwamba Seven anataka meeting na mimi. Nikakutana na Seven kwa mara ya kwanza. Mimi nakutana na Seven ilikuwa ni hoteli gani iko hapa, unaona hapa nini? Saint nini hapa? I think St Peters kama Masaki kwenye mataa. Kuna hiyo hoteli Protea, I think. Protea, yeah.
Protea.
Protea, yeah. Kwa mara ya kwanza mimi pale nikakutana na Seven Protea. Tukatoka pale tukaenda Slipway. No, not Slipway, ilikuwa ni Kalambezi.
Kalambezi.
Tukiwa na Lady Jaydee. Kikao cha mimi na Seven mara kwanza mimi Lady Jaydee na Seven pale. Ndo tunazungumza kuhusiana na mambo ya mimi kusaini mkataba wao na nini na nini na nini. Walinitoa kama Dina. Tukazungumza pale, nikaona ana malengo mazuri na aliniita Seven kuniambia MTV wamemtafuta, wananitafuta mimi lakini hawanipati kwa sababu akimtafuta manager wangu ambaye ni walikuwa wana connection na Kid Boy.
Hawakupati.
Walikuwa kuna kitu walikuwa wanataka nifanye, ni kama podcast lakini unajisnap wewe hivi, unazungumza, unauliza maswali, unajibu kwa simu yako, then Ni kipindi kilikuwa kwenye interview.
Wanaenda
Sasa wamenitafuta DM. Mimi sio mtu sana wa kufungua DM. Yaani mimi nafunguaga DM labda niwe na mood. Siku na mwale usiku nzima nafungua DM za watu nasoma za maana zisizo na faida na achana nazo. Mimi sio sana mtu wa kufungua DM. Siku nimeingia DM ndo nakuta DM ya mtangazaji mmoja wa MTV, lakini ni ya muda mrefu sana. Baada ya 7 kuniambia kwamba wamenitafuta sana, siwajibu, meneja wangu mwenyewe hawajibu. Nikasema MTV mtu ambaye kashawahi kuni connect nao na mtu aliyokuwa anawasiliana na MTV kwa ajili ya promotion yangu ni Kid Boy. Mimi zitakuwa ni Kid Boy ndo ananibania hili swala. Sasa tukaongea pale, baadaye akaenda straight akaniambia bana Baraka, mimi kiukweli niko interested kufanya kazi na wewe. Tulifanya hiyo interview, ishoot uitume, lakini mimi naomba tufanye kazi na meneja wako. Tuko tayari kuwekeza na nini na nini. Kiukweli kila mtu alikuwa anawishi kufanya kazi na hamna msanii ambaye alikuwa tamani yani kufanya na kazi management ambayo
na Rockstar
inamsimamia Jide, inamsimamia nani Ali, au sio?
Alikiba.
Inasimamia wasanii wengi tu ambao ni wakubwa hapa Afrika. Kwa hiyo nikaona mbona kama Mungu wangu mimi ni mwema sana. Sababu kila napotoka hapa naingia bora zaidi, nikitoka hapa naingia bora
Zaidi.
zaidi.
zaidi. Kwa hiyo ningekuwa mimi nawakosea watu guys, yaani Mungu angenipunish tu. Mungu ni wa wote, au sio?
Sawa,
Nikakubali kufanya nao kazi. Tukafanya tulivyokubaliana. Bahati nzuri kipindi hicho mimi na kina Mgalula ambao nilikuwa nafanya nao kazi hapo nyuma, sawa. Tulifanya kazi kama miezi tu tukashindwana.
Kashindwana.
Na tulishindwana kwa sababu nilidhulumiwa hela yangu. Leo naweka wazi. Kuna na Stamina ni shahidi. Stamina atakuja hapa mtamuuliza.
Gonga meza.
Mimi napenda kuvifanya vitu kwa evidence.
Gonga meza lama.
Okay.
Stamina ni shahidi wa hilo. Kuna show moja nilipata Kenya, ilikuwa ni kama tour, nakumbuka ilikuwa ni Taveta, Mombasa mjini pale na Voi.
Boy.
Yes, umejuaje brother hiyo? Mbona una surprise?
Afrika Mashariki na Kati ni ya kwangu shehe.
Ndio vitu vyake.
Sasa kuna show kwa promoter hata Likoni napo tulifanya kama show 4 Likoni, yani kote huko tulifanya.
Likoni ukupita Likoni. Hajui huyu.
Kote tulifanya Likoni huko Voi, na ndio ilikuwa ni show yangu nadhani ya pili kutoka nje ya Tanzania. Mimi show yangu ya kwanza kufanya nje ya Tanzania ilikuwa ni Uganda. Kuna mji gani bana ukitoka Kampala huu unautaji huu bana?
Masaka.
Masaka, huko ndo sehemu ya kwanza mimi nilienda kuperform, kufanya performance. Mji fulani kama mzuri hivi wa kijani kama unafanya kama na Bukoba hivi.
Pazuri migomba nia by Bukoba hiyo, yani ni yeye.
Yeah. Hiyo ndio ilikuwa show yangu ya kwanza mimi kwenda kufanya. Kampala wanalipa vizuri sana unajua ma promoter.
Kule kuna hata
Yani promoter hata Kenya.
Kenya, Uganda.
Mgalula mimi bwana, kipindi ambacho natoka kwa Kid Boy mimi nilikuwa sina usafiri. Sharti ambalo mimi nilimpaga Mgalula, kakangu mimi mwanafunzi sasa hivi. Sababu Mgalula umri umeenda, nilikuwa namuita kama father. Sababu ana uwezo wa kunizaa bwana. Alikuwa na watoto ambao ni washikaji zangu, yani tunalingana kabisa, nilikuwa namuita father. Kwa hiyo yule mzee Mgalula, masharti yangu mimi na yeye ya kuweza kusaini mkataba, maana wale ndo alinisainisha mkataba, ukiachana na Rajabu, Mgalula ndo alinisainisha mkataba na wengine Sony, lakini Kid Boy hatukusainishana. Mgalula akaniambiaje, mimi nipo tayari kukupa hiyo gari unaotaka. Kwa sababu siwezi kusaini huu mkataba bila usafiri.